Hi cousins. Hi kuzo. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watafute uongozi pamoja wasitafute? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Hi cousins. Hi kuzo. Asanteni sana. Mimi nimefika hapa kuja kutembelea my family, my cousins from the Abagusii community. Siku ile Ruto ametutatiza, we have done what people do. Mukipata matatizo na watu ya huko nje, mnatafutana familia, munaketi pamoja, munapanga mambo yenu kama famili. Ndio tumekuja hapa kupokea huyu kijana wenu wa nyumbani, our cousin, Dr. Fred Okengo Matiang'i. Na mimi nakuambia ndugu yangu, pongezi. Wewe leo umetunukiwa uongozi wa jamii ya Abagusii, jamii ya heshima katika Jamhuri ya Kenya, jamii iko na bidii katika Jamhuri ya Kenya, jamii ambaye inajitafutia na isiwe waombaji. My friend, you are now the leader of one of the most hardworking communities in the Republic of Kenya. Na wewe sasa kiongozi Matiang'i, umepewa jukumu utembee na sisi tukatafute serikali. Na mimi nataka kumhakikishia huyu kijana wenu ni kijana wa bidii. Alikuwa na Rais Uhuru Kenyatta akanyorosha masomo. Alikuwa na Uhuru Kenyatta akanyorosha mambo ya usalama. Sisi tunajua ya kwamba mmetupatia kijana ya bidii. Tutatembea na yeye Kenya nzima, tutafute uongozi. Nataka nimuhakikishie hatarudi hapa nyumbani bila kitu, si ndio? Atarudi hapa na heshima. Hii jamii ya Wamugusii, William Ruto amedharau nyinyi, si ndio? Tulikuwa na yeye pale kwa baraza la mawaziri na Ezekiel Machogu ambaye nilifanya kazi na yeye tukiwa madisi, kiongozi wa maana, akamfukuza. Nikamuuliza William Ruto, wewe umefukuza Machogu, hii wa Kisii umewacha na nani? Nilimuuliza, unajua kwa kushangaza, unajua alinijibu nini? Ate wa Kisii kiongozi yao ni Silvanus Osoro. Eh? Ni aibu si aibu? Ni madharau si madharau? Sasa nikamuuliza huyu kijana mdogo ambaye anarukaruka ndio kiongozi wa Wakisii? Akasema ati iko ati Okundi Nyakundi na iko kijana ingine Muhindi ati ndio kiongozi wa jamii. Sasa nyinyi mtaongozwa na Muhindi? Ni madharau si madharau? Na mimi napongeza nyinyi leo kama jamii, mumetafuta kiongozi wa hekima, kiongozi ataheshimika Jamhuri ya Kenya, kiongozi ambaye ni mfanyakazi, na akija kwetu sasa kutafuta umaarufu, nyinyi mtaheshimika kama jamii, si ndio? Lakini nataka kuomba nyinyi, huyu Matiang'i mumetupatia, kama hamtafutie heshima nyumbani, hakuna pahali ataenda, hakuna pahali ataenda. Lazima mtafutie Fred Matiang'i heshima nyumbani. Itakuwaje nyinyi mnasema Matiang'i ni kiongozi wenu, alafu vijana akina Osoro wanatukana nyinyi kwa mikutano, alafu mnanyamaza, eh? Mimi nataka kuomba nyinyi, hi cousins, hi cousins, mimi nataka tukubaliane, ndio mimi niweze kutembeza Matiang'i mlimani to go and meet his cousins, na ndio watu ya heshima, watu ya mlima wa muheshimu, lazima aheshimike hapa nyumbani, si ndio? Nyinyi wa Kisii sio watu ya kuuziwa uoga, sio watu ya kutishwa. Sitaki mkubalie watoto kutukana Fred Matiang'i hapa Kisii tena. Harambee! Hata nilisahau kusikiza ground kwanza, niliingilia maneno mingi kabla tuelewane. Sasa Omugusii, eh? Nisikize ground. Sasa nyinyi wa Kisii hapa mnasemaje? Eh? Ati mnasema.